Karatasi zote za kujibia mitihani na vifaa vyote vya mitihani viko katika vituo vyote vya kufanyia mitihani Tanzania bara na Zanzibar.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani ya Tanzania Dr. Charles Msonde amesema mitihani hii inatarajiwa kuanza Oktoba 30 na kumalizika Novemba 17 mwaka huu katika jumla ya vituo vya shule vya sekondari 4787 na vituo vya watahiniwa kujitegemea 1064. Dr. Msonde amesema baraza halitosita kumchukulia hatua mwanafunzi, msimamizi au mtu yoyote atakayejihusisha na vitendo vya udanganyifu kwenye mitihani hiyo.
Kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa, halmashauri na manispaa nchini kuhakikisha kwamba uendeshaji wa mitihani ya taifa unafanyika kwa kuzingatia kanuni zote za uendeshaji wa mitihani ya taifa. Hii ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba vituo vyote na kuhakikisha kwamba wanazuia kwa namna yoyote ile mianya ya udanganyifu isiweze kutokea. Wamiliki wote wa shule nchini, hususan wamiliki wa shule binafsi, wamiliki watambue kwamba shule zao kwa sasa ni vituo maalum, vituo vya uendeshaji wa mitihani ya taifa. Baraza halitasita kukifuta kituo chochote cha shule binafsi kuwa kituo cha mitihani pale itakapobaini kwamba kwa namna yoyote mmiliki wa shule amekitumia kituo hicho kufanya mianya ya udanganyifu na pengine kufanya kituo hicho kutokuwa salama kuhifadhi mitihani yetu ya taifa.
Upande wao, baadhi ya wenyeviti wa kamati za mitihani ya taifa wamesema wamejipanga kuhakikisha mitihani hiyo inafanyika katika hali ya utulivu na amani bila ya kuwepo kwa vitendo vya udanganyifu.
Tarajii tena kuwepo na udanganyifu aina yoyote ile, kwa sababu tayari wasimamizi wameshaarifiwa, wakuu wa vituo na wenyewe pia wanafahamu kwamba swala la udanganyifu halitakiwi kabisa katika hizo shule ambapo pia ni vituo kama ilivyoelezwa.
Udanganyifu wowote. Kwa hiyo tunaamini kwamba pia mwaka huu tutafanya vizuri kuliko mwaka jana.
Jumla ya watahiniwa 585,938 wamesajiliwa kufanya mtihani huo, ambapo kati yao watahiniwa wa shule ni 323,513 na watahiniwa wa kujitegemea ni 62,425. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.